Lakini ukiangalia kwenye akaunti hamna kitu, na hii ndio inawachanganya wafanyabiashara.
Ndio. Milioni 3 ninaiona hii hapa, hii milioni 3 ipo.
Faida uliyopata ndani ya mwezi milioni 12. Wewe una spend hela zote mpaka mishahara ya wafanyakazi wako. Jibu linatolewa na bwana anaitwa cash flow.
Cash flow.
Tukimuuliza cash flow atatuambia ulichukua hela ukaenda kununulia nyumba.
Ela ukaenda wapi?
Data Podcast.
Karibu kwenye episode yetu ya 4 ya Data Podcast. Hapa ndipo tunageuza maamuzi kuwa mafanikio. Nikwambie kitu. Kama umetufuatilia vizuri kwa umakini episode yetu ya kwanza, ya pili na ya tatu, nina uhakika kama umechukua maamuzi hauko pale ulipokuwa. Sasa mwendelezo wa episode ya 4 na zinazofuata zinakazia na kukuelezea kwa undani elimu ya biashara inakuwaje ili uendelee kufanikiwa zaidi. I am Faith Beth Mkenda, I am your host, and with me siko peke yangu. Niko na mtaalam sasa ambaye anatuongoza kwenye hii safari ya kufanikiwa kibiashara. Mtaalam wa uundaji wa miundombinu ya biashara na maendeleo ya small and medium enterprises. Huyu si mwingine bali ni Engineer Kabenda Balete. Topic yetu ya leo ni topic nzuri sana. Na kama ulifuatilia episode yetu ya 3, tulizungumzia accounts muhimu 3 ambazo zina relationship na biashara. Account hizo ambazo ni statements. Statement ya kwanza unayohitaji kwenye biashara yako ni income statement. Statement ya pili alisema ni cash flow statement. Na statement ya tatu ni balance sheet.
Balance sheet.
Income statement tumeizungumza kwa kina episode ya 3. Episode hii ya 4 tunazungumzia kuhusu cash flow. Sasa bwana, swali au topic yetu ya leo nasema kwamba ni sehemu gani kwenye biashara inachukua pesa nyingi? Na as you said kwamba cash flow is king.
Yep.
Ndio?
Yep.
Sasa engineer, naomba tuelezee swali langu la kwanza. Inakuwaje biashara ina faida, si ndio? Ina mauzo na bado inafilisika?
Faithbet. Umetupa utangulizi mzuri Faithbet, na ukweli ni kwamba hizo statement tatu, income statement au taarifa ya mapato na matumizi, taarifa inayoonyesha mtiririko wa fedha cash flow, na taarifa inayoonyesha afya ya kibiashara ya kampuni balance sheet, ni taarifa za muhimu sana katika uhasibu.
Balance sheet, yes. Yeah.
Na ukiwa kama mwanzilishi wa biashara, utake usitake, lazima uzijue.
Unless unataka tu kuwa mfanyabiashara tu wa kawaida.
Hata ukiweka mhasibu atakuletea hizo hizo ili usome uone biashara yako inaendelea.
Imagine. Kwa ni bora tu ujifunze kwa lugha nyepesi hapa na Data Podcast.
Kwa nini biashara yenye faida bado inaweza kufilisika? Huko nyuma nimegusia cash flow.
Yes.
Sasa hapa kwa sababu swali lako linajibiwa na cash flow.
Income statement.
Kwamba una mauzo. Ushaona kule nyuma kwenye income statement kwamba mauzo sio faida.
Ndio.
Na faida umeona inavyokalkuletiwa, inavyokokotolewa, na mwisho wa siku unajikuta una mauzo makubwa, faida kidogo, mwisho wa siku unapata hasara. Sasa kwa nini sasa mtu anaweza kawa anapata faida lakini biashara ikafilisika? Kwanza lazima tujue hiki kitu, inawezekana wafanyabiashara wengi hawajui. Faida sio pesa mkononi.
Okay.
Faida ni hesabu za makaratasi. Cash flow ni pesa halisi iliyoko benki au kwenye draw kwenye duka lako.
Okay.
Faida ni makaratasi, ni namba. Ukibadilisha zile namba zinaitwa faida, tukaziona kwenye account. Hapo tunaanza safari ya cash flow.
Kwa sababu unaweza ukasema faida yangu ni hii hapa, lakini kwa kwenye makaratasi kulingana na vile ambavyo unajua gharama yako na kila kitu, lakini mpaka zije ziingie kwenye akaunti zinawezekana zikawa zimeliwa na vitu fulani. Kwa hiyo narudia, faida ni fedha kwenye makaratasi, sio fedha mkononi. Cash flow maana yake ni nini? Ni cash in minus cash out, ndio unapata cash flow. Yaani mtiririko wa fedha ni sawasawa na pesa iliyoingia toa pesa iliyotoka. Ukipata hasi maana yake umetumia sana. Ukipata positive maana yake pesa imebaki.
Naomba tutolee mfano halisi wa namba.
Kwa mfano, Kwa mfano leo umeuza ukapata milioni 1.
Tuelewe vizuri zaidi.
Lakini ukafanya manunuzi ya milioni 3. Hapo cash flow ni negative ngapi? Milioni ngapi?
Negative 2.
Maana yake ni nini?
Yeah, ushafeli.
Maana yake umeongeza mzigo unnecessarily.
Ndio.
Kwa sababu itakiwa biashara ijinunulie yenyewe nini? Mzigo. Kwa hiyo tukienda kwenye akaunti ya, tukiingia kwenye mfumo tunakuta kabisa siku hiyo una faida ya 500,000. Ndio maana nimesema faida ni makaratasi, ni namba.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kwelewa.
Cash flow ni pesa kwenye draw au kwenye akaunti. Kwa hiyo umeuza milioni, faida 500,000. Labda margin yako ni 50%. Lakini kwenye akaunti kuna sufuri, hakuna kitu. Kwa sababu gani? Umetumia hela yote kufanya manunuzi au umetumia. Kwa hiyo profit is not a deal until cash flow is a king.
Wow.
Unaweza ukatengeneza mafaida lakini ukawa ukafilisika kwa sababu kila faida unapoitengeneza inaliwa. Sasa kuna biashara inaweza kuonyesha faida, kwa mfano unaonyesha kabisa faida yako mwezi huu ni milioni 3. Lakini ukiangalia kwenye akaunti hamna kitu. Na hii ndio inawachanganya wafanyabiashara.
Ndio. Milioni 3 ninaiona hii hapa, hii milioni 3 ipo.
Kuna mteja wangu niwahi kumfanyia consultation, nikamwambia hebu nipe mfumo, nikaingia. Nikakuta mwezi uliopita ametengeneza faida milioni 25. Nikamwambia sikwambia engineer, hapa naziona. Lakini benki sina kitu. Sijui zimeenda wapi. Nikamwambia let us ask the cash flow. Kwa sababu cash flow ndo anatuambia hiyo faida imeenda wapi, king mwenyewe.
Muulize the king himself, where?
Hiyo hela imeenda wapi? Jibu linatolewa na bwana anaitwa cash flow.
Cash flow.
Tukimuuliza cash flow atatuambia ulichukua hela ukaenda kununulia nyumba.
Ukaenda wapi?
Unanielewa? Kwa hiyo biashara inaweza ikapata faida lakini ikajikuta wateja wengi wamenunua kwa mkopo. Kwa hiyo unaona kabisa faida milioni 6 lakini umekopesha.
Narudi.
Ila faida ipo kwa sababu sushauza.
Ndio.
Na hawezi kugeuka yule kwamba oh, mimi nipunguzie, ushanunua.
Ndio. Haiwezekani. Ndio.
Kwa hiyo tuna uhakika hapa na faida ya milioni 6. Lakini wateja wamenunua kwa nini? Kwa mkopo. Sababu ya pili ni supplier anahitaji malipo haraka kabla wewe hujauza. Mfumo unaonyesha kabisa ulivyoingiza kwenye mfumo, kwenye inventory system, kwa mfano ya UzaDigit. Huyu ni sponsor wetu. Inakuonyesha kabisa mzigo ulioingiza bei yake ni hapa. Huwa kuna kitu kimeonyeshwa pale, potential revenue. Potential revenue ni kwamba mapato tutakayopata huu mzigo ukiuza.
According to huo mzigo specific.
Specifically.
Itakuwa kiasi fulani.
Inakwambia mzigo wa milioni 10, potential profit milioni 5. Sasa supplier anaanza kuitisha hela yake kabla hujauza. Maana yake ni nini? Kabla huja realize a profit into cash, supplier anahitaji payment. Kwa hiyo mfumo nikirani ripoti naona kabisa umeuza na faida milioni 5, lakini kwenye account hamna kitu.
Ndio.
Kwa sababu supplier ametaka malipo haraka. Na ndio maana unatakiwa unapokuwa unafanya biashara za kukopesha na wewe ukope. Usikopeshe wakati wewe supplier anataka keshi.
Naomba urudie vizuri.
Yaani wewe Faith,
Kwa upole.
Unafanya biashara, unakopesha. Ila wewe supplier anayekupa huo mzigo ulioukopesha anataka keshi.
Na wakopesha wateja wangu.
Hayo ni makosa.
Aha, manake mimi nawauzia wateja wangu kwa hawanipi pesa.
Kwa mkopo, ila Supplier anataka keshi. Wewe hiyo keshi unatoa wapi?
Ay, na ipo.
So ni sayansi ambayo sisi kwa sababu tumepatana na UzaDigit tunawafundisha wanaotumia mfumo huu.
Okay.
Unanielewa? Gharama zimelipwa kabla ya mapato kuingia.
Ndio.
Umekopesha, wakilipa unapata faida milioni 6, lakini unaendelea kulipa bili ya maji, chakula, usafiri. Kwa hiyo cash flow inaonekana pale nini? Negative.
Negative, obviously.
Sasa unaanza kunielewa kwamba faida ni makaratasi.
Ni kweli.
Lakini kinachomata hapa ni cash flow. Cash flow ni money in, money out.
Money out.
Hela iliyoingia na iliyotoka.
Hela iliyotoka.
Kwa hiyo ukijiuliza kwa nini faida yangu siioni, kamuulize bwana mmoja anaitwa cash flow.
Flow.
Kaangalie hela zote zilizotoka zimeenda wapi.
Na hapo ni kama sasa uko pia unafanya hiyo rekodi yenyewe.
Sasa kama mfumo huna sasa ndio unasema kuna chuma ulete.
Ukisema hivyo maana yake kimsingi hakuna chuma ulete, na kama huyo chuma ulete yupo basi ni mimi mwenyewe.
Exactly. Na ndio maana mimi mtu ananiambia brother, mimi nadhani kuna shida kwenye biashara. Nahisi huwa kuna majizi. Kuna watu wanaleta hela, wanaondoka na hela zako, anambia hamna.
Hamna.
Hebu vuta ripoti ya cash flow.
Sina.
Cash flow ndio nini? Sasa uzuri ukiwa na mfumo, ndio maana hii inaitwa Data Podcast.
We give you the data.
Uzuri ukiwa na mfumo utasema kila kitu, imradi tu. Hapa ndipo msikilizaji mmoja mjasiriamali amejiuliza swali na mimi nimemsikia. Anasema nisipoweka data sasa sinaweza nikawa na mfumo tu nisiweke. Sasa unamdanganya nani?
Exactly.
Ukishaweka mfumo, kumbuka data iliyoko kwenye mfumo ni muhimu vile vile kama bidhaa yako hutaki ibiwe. Kama uko tayari watu waibe bidhaa yako dukani, basi weka taarifa za uongo kwenye mfumo. Ni wizi unafanana.
Ni kweli.
Kwa data kwenye mfumo ni muhimu sawa sawa na vile ambavyo bidhaa iliyoko store hutaki ibiwe. Kwa hiyo lazima uheshimu unachokiingiza kwenye mfumo, kwa sababu hicho ndicho kinachoonyesha duka lako. Lile ndio duka sasa. Kwa sababu lile ni duka la kidijitali.
Ndio.
Alafu una duka ambalo ni physical. Kwa hiyo vina mila, yani mfumo wako una mila lile duka.
Na maana yake ni kwamba mafanikio ya duka la physical yanaanzia kwenye duka la kidijitali.
La kidijitali. Kwa sababu duka la kidijitali ndio linalozungumza kilichoko mle kwenye duka ambalo liko ni store yako, ile ni duka lako liko na bidhaa pale. Hii kidijitali ndio linakwambia, yani in short, duka liko kidijitali lina mdomo na macho na mikono kuliko lile ambalo halina mfumo.
I agree.
Duka lisiokuwa na mfumo haliongei, ni bubu. Duka lenye mfumo linaongea. Litakwambia una faida, lakini kaka hauna hela mkononi.
Hapo hapo engineer, naomba nikuulize ile swali. Unadhani sasa ni makosa gani sasa ya kimatumizi ambayo unayaona wafanyabiashara wakati wanayafanya sana?
Makosa ni mengi, lakini nitataja makubwa manne. Kosa ambalo la kimatumizi ambao wanafanya wafanyabiashara wakati ni kununua mzigo kupita kiasi. Na hii Faith Bet, jina lako zuri sana.
Asante.
Huwa nakutana nalo, na kuna mama mmoja alinifuata akaniambia nilikuwa na bidhaa chache, baadaye nikachukua mkopo ili niongeze mzigo ili niweze kupata faida kubwa.
Ndio.
Ni makosa makubwa hayo.
Kubwa.
Mfumo ndio unatakiwa ukuambie ongeza mzigo.
Bidhaa.
Ukiongeza bidhaa, kumbe spidi ya kuzunguka ni ndogo, utakaa na mzigo muda mrefu. Kumbuka hela umeizika, matumizi yako pale pale. Kitakachofanyika ni nini? Unakopa huku mzigo unao. Umeona shida hiyo?
That's bad.
Maana yake una pile up, unajaza mzigo ambao unatembea taratibu. Maana yake pesa zote umezizika pale. Kwa mfano, sasa umekopa. Kila mwezi unachukua ulipe.
Ndio.
Alafu ule mzigo uliokuwa nao mapato yake hayatoshi kulipa deni. Kwa hiyo unategemea ule mzigo uliouleta uuze ndio faida iongezeke ulipe. Kumbe mzigo ulioleta ni slow moving product. Yaani bidhaa inayotembea taratibu taratibu. Maana mzigo uliouleta, kwa mfano, kwenye mifumo kama UzaDigit, mfumo utakuonyesha Kwamba hii ni slow moving product, hii ni fast moving product. Yaani bidhaa inatembea haraka, hii inatembea taratibu.
Taratibu.
Kwa technically ungekuwa na mfumo, ungeongeza mzigo ambao unatembea.
Unaenda haraka.
Sasa wewe unauza mzigo ambao hujui kama unatembea haraka, una bidhaa nyingi, wewe unauzaga tu.
Hujui.
Hujui umeuza mara ngapi, utashituka tu. Sukari imeisha, ndio unashituka. Lakini mfumo unakuonyesha kabisa sukari inaelekea kuisha. Alafu itakwambia miezi mitatu, minne, mitano, sita iliyopita movement yake ilikuwaje. Kwa hiyo unakuwa na uhakika kwa sababu hatufanyi maamuzi kwenye data za siku 5. Huwezi ukatufanya maamuzi ya kuongeza mzigo kwa sababu ya taarifa ya mwezi uliopita. Lazima uwe na at least miezi minne, mitano, sita. Sita unapata picha nzuri zaidi. Kwa hiyo ukinunua mzigo kupita kiasi, kupita kiasi maana yake nini? Hujui kama mzigo huo na wateja ulionao wataumaliza kwa muda gani. Lazima ucalculate kitu kinaitwa stock ratio.
Stock ratio.
Stock ratio lazima ucompare mzigo ulionao na speed ya kuondoka. Utajua unatumia muda gani kwa stock ya kiasi gani. Kwa mfano, kama ulikuwa na bidhaa 10 ziliisha kwa mwezi mmoja, ukiwa na bidhaa 30 zinaisha kwa muda gani?
Miezi mitatu.
You understand that? That's what we call stock ratio. Sasa wewe unakurupuka, sababu mzigo umeisha. Kumbe umetumia mwezi mzima. Alafu umekopa. Kila mwezi unatakiwa ulipe deni. Umeleta mzigo. Umeongeza stock ratio. Baadaye mwezi mmoja unaisha kwa miezi mingapi?
Mitatu.
Kwa sababu kuongeza mzigo sio kuongeza idadi ya wateja.
Ni kweli.
Wateja hawaongezwi na bidhaa, wanaongezwa na mkakati wa matangazo na biashara na promotion. Maana yake kadri unavyozidi kuwa na mzigo mkubwa ndivyo unavyotakiwa utangaze zaidi. Ulitaka kuniuliza Faith hapo?
Alikuwa nataka niseme kwamba unless tayari ulikuwa una demand ya wateja ambao wanasubiri huo mzigo na wameshalipia, ndio itakuwa rahisi kuongeza hiyo fursa ya hizo bidhaa unazoziongeza kwenda haraka.
Na mara nyingi watu ambao wanalipia mapema huwa ni wale wanaofanya uzalishaji. Labda supplier anayezalisha bidhaa ndio anaweza akakwambia deposit. Lakini wewe retailer au wholesale, mteja analipia mzigo unless wewe umeleta mzigo ambao wengine hawana. Hiyo scenario ndio inaweza katokea. Lakini mara nyingi ni competition ni kubwa kwenye bidhaa. Kwa hiyo lazima ucheze na namba yako. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kosa la kwanza, unajaza duka kwa bidhaa zinazokaa muda mrefu. Sababu ya pili ni kuchukua pesa ya biashara bila mpango. Nakumbuka tulivyosema ile faida ya 200,000.
Narudi kule kule.
Wewe unachukua milioni kwa sababu uliona mwezi huu uliuza milioni ngapi? 20. Hukujua faida ndani ya milioni 20 shilingi ngapi. Wafanyabiashara wengi hasa wa maduka, siku ikiisha, hata duka lake labda ni mtaji una milioni 10, 5, milioni 20. Hii mifumo mingi kwa mwezi unalipia 20,000, 30,000. Huwezi kushindwa. Anasema 20 mbona kubwa. Hivi kuendesha duka kibubububu na kuendesha duka kwa mfumo, kipi kinakuokolea fedha?
Mfumo definitely.
Sasa ile hela ambayo ungepoteza si ungelipia mfumo. Ukishindwa kuwaza hivi ni ngumu sana sisi kukuita wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara. Sasa ukishachukua pesa ya biashara bila mpango, utajikuta unapata hasara. Matumizi, unashangaa faida yote umesomba na huwezi kununua bidhaa nyingine. Kwa hiyo kama huweki mshahara rasmi, ukipata shida nyumbani unavuta. Ndio maana faida ya mhasibu ndio hiyo sasa. Nakwambia boss, data zinaonyesha huku mwezi huu tuna hasara ya 300,000. Sasa unaniambia nikupe milioni 1. Naitoa wapi?
Naitoa wapi?
Kwani kwenye akaunti hamna hela? Lakini ya mzigo.
Ni kweli, manake ile nyingine imerudi kwa ajili ya mzigo.
Maana unataka tukurudishie mtaji wako. Naelewa? Kwa lazima uweke nini? Mshahara.
Yeah.
Kutoa mkopo kwa wateja bila mfumo wa kudhibiti. Kwa mfano, kuna principle ya kutoa credit.
Hiyo ikoje?
Huwezi ukafungua duka leo ukaanza kukopesha.
Kwa kweli.
Credit inapokuwa, yani unapokopesha zaidi, cash inapungua.
Na cash is the king, tulishasema.
Ndio.
It's a blood stream of the business.
Definitely.
Ni mkondo wa damu kwenye biashara. Cash ikiwa haipo, huwezi kufanya vitu vingi kwenye biashara. Kwa hiyo ukikopesha sana, wewe unafurahia, bidhaa zimeenda.
Ila hela hakuna.
Alafu jinsi ya kudai sasa madeni hujui. Kwa hiyo mara nyingi ili ukopeshe kuna kitu tunaita credit score. Credit score ni kumruhusu mteja wako afanye miamala kadhaa mpaka afike kwenye level uliyoipanga wewe, kwamba mteja akifikisha volume ya mauzo ya milioni 20 akiwa ananunua kwangu mara kwa mara, nitaanza kumpa credit. Nitaanza kumpa mzigo usiozidi milioni 5 kutesti credit worthiness yake, uwezo wa kurejesha.
Kurudisha, yes.
Lakini pia lazima umonitor nature ya biashara yake, kwa sababu anaweza katengeneza volume kubwa, kumbe ni bidhaa mbili tu. Kwa unapima kiwango cha fedha ambayo anakupa kulingana na idadi ya bidhaa alizofanya, alizonunua. Kwa hiyo huwezi ukawa unakopesha tu. Kwa moja ya sababu ya fedha zinazoondoka kwenye biashara, Faithbert, ni kukopesha sana.
Ni kweli.
Bila kujua au kudhibiti jinsi ya kudai yale madeni.
Engineer, ukisema hapo unajua unanifanya niwaze. Tunaamini biashara ni watu, na kwenye biashara kuna yale mahusiano kati ya muuzaji na anayenunua, si ndio? And sometimes tunafikiri kwamba nikikukopesha si ndo ninakuweka sasa uwe mteja mzuri kwangu. Kwa nakuta nakutaka wewe uwe mteja mzuri kwangu, namtaka na mwingine kwa siku akija wewe ukakopesha nitakupa.
Hiyo ni hiyo ni sababu mbovu, hiyo ni sababu mbovu ya kibiashara.
Akija yule nitamkopesha.
Sababu ya kibiashara ya mteja mzuri ni yule anayekulipa kwa wakati.
Aha, so kosa sio sana sana kukopesha, ila mkopeshe mteja ambaye anakupa kwa wakati.
Anakulipa kwa wakati.
Okay.
Sasa unamjuaje?
Very good.
Unajuaje kwamba uwezo wake wa kumkopesha bidhaa?
Huyu nikimpa,
Kumbuka wewe unakopesha. Unakumbuka tulisema sababu inayosababisha watu wengi wasiwe na fedha ni kununua mzigo. Unakumbuka ile point ya kwanza?
Yes.
Kununua mzigo mwingi kuliko.
Mwingi kupitiliza, yes.
Sasa, na wewe ukimpa mzigo mwingi kuliko huoni na hela inaenda kulala.
No, ni makosa. Yeah.
Kwa wakati mwingine unamkopesha mteja ana nia ya kukulipa, lakini mzigo haujauzika.
Haujaenda.
Sasa lazima uwe mtaalamu wa kujua kwamba huyu anakopesheka.
ujue
Ndio maana taasisi kubwa zina department ya mikopo ya credit. Yaani sio benki, lakini ni kampuni tu ina credit department. Kwa sababu ni wataalamu wa kufanya assessment. Huyu tukimkopesha atalipa. Kwa sababu wafanyabiashara wengi hawana nia ya kuiba. Huo ndio ukweli. Mtu yeyote anayefanya biashara hana nia ya kuiba, ana nia ya kurejesha. Lakini hizi sarakasi hizi unazijua, unampa mzigo ambao hawezi kuumaliza kwa wakati ila kulipe kwa wakati.
Maana yake sasa hapo engineer ni kwamba nikishafahamu haya ambayo nayafahamu sasa hivi, ikitokea anakuja mtu kunikopesha, moja kwa moja natakiwa nimuulize bidhaa unayohitaji au unayotaka kutoka kwangu inaenda kwako?
Huhitaji kumuuliza. UzaDigit itakuonyesha how many times he came back na alirudi tarehe zipi. Kwa hiyo unaweza ukaona unaweza ukaona batch 1 ulio disburse na batch 2 na batch 3 na batch 4 imetofautiana wiki moja moja.
Na kwa kununua bidhaa gani?
Huhitaji kumuuliza. Ndio uzuri wa data. Unamuuliza vya nini?
I love that.
You understand? Ndio uzuri wa mfumo.
Good.
Utakuonyesha kwamba Faithbert mwezi huu kaja kununua mara 4. Maanake kila wiki amekuja kununua mara moja. Kwa hiyo akikwambia naomba nikopeshe, nitakurudishia ndani ya siku 30, unajua huyo atalipa kwa sababu kila mzigo alikuwa anamaliza ndani ya wiki. Kwa hiyo kama atashindwa kulipa itakuwa ni emergency nje ya uwezo wake, lakini sio sababu za kibiashara. Lakini pia hajanunua mwezi mmoja, amekuwa akinunua kwako miezi 6. So you can tell the data. You understand?
Everything is data.
Yes. Swala la mwisho ni kutokuwa na emergency au reserve. Lazima mfanyabiashara uwe na buffer ya emergency ya gharama za uendeshaji wa biashara yako angalau miezi 2 au 3. Kama vile vile ambavyo kwenye personal financial management tunasema at least uwe na 3 times of your expenses.
I wanted to say the same thing. Expense, yes.
Of your bills now huku tunaita. Kwenye personal mara nyingi tunaita bills, japokuwa kwenye biashara ni bills, lakini na expense huku tunaita.
Bills,
Kwa hiyo lazima at least Unapokuwa unatumia pesa, kwa mfano, unajua kabisa mimi mishahara yangu ili wafanyakazi wangu niwalipe, natakiwa nilipe mishahara milioni 5. Faida uliyopata ndani ya mwezi milioni 12. Wewe una spend hela zote mpaka mishahara ya wafanyakazi wako.
Ni kweli.
Unafanya manunuzi mpaka unanunulia hela ya mishahara. Sasa utawalipa nini? Lazima ile hela uiache.
Ndio.
Hata kama unataka kupanua biashara, uache gharama za lazima.
Ndio.
You understand?
I understand.
Hizo ni sababu zinazosababisha hela ziondoke. Una swali la mwisho?
I love that. Lipo actually. Na engineer, ninachofurahia sana ni namna unavyoelezea kirahisi, yani unatumia lugha fulani hivi rahisi kiasi kwamba mtu akichukua hatua, especially hata yule ambaye hajaanza kufanya biashara, it is guaranteed kwamba kuna uwezekano wa wewe kutoka kwenye kundi la wanaofilisika ndani ya miaka 5.
Trust me, Faithbet, wafanyabiashara wengi wa Tanzania wana uwezo wa kufanya biashara.
I agree.
Mtu hajaenda shule, mambo yote haya hayajui, lakini anapata faida. Imagine akiyajua.
Imagine.
Kwa sababu issue sio kuuza, issue ni sustainability. How long will you stay in the business? Utakaa kwa muda gani?
Umeongea hivyo umenikumbusha statement moja, one of the speakers alisema kwamba biashara hiyo hiyo ambayo wewe unafeli kwayo, kuna mtu anafanikiwa kwenye hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
The difference is kuna kitu ambacho yeye anafahamu, wewe hujui.
Exactly.
And sometimes haya maarifa haya ambayo unatushirikisha ndio ambao hujui.
Exactly.
Nadhani Tanzania tumerahisisha sana the whole concept of kuanzisha biashara. Tunadhani kuanzisha biashara ni wewe kuwa na mtaji, una shilingi ngapi? Una laki. Laki inafaa biashara maybe ya nguo za watoto. Chukua nguo za watoto zilete mjini, anza biashara. Ukiingia kwenye biashara ndo unagundua, aha, kumbe kuna income statement. Aha, kumbe kuna cash flow. Na mambo kama haya. Sasa wakati huo umeshaingia, mambo yameshachangamana, stress ziko nyingi, ndio unataka sasa kuanza kujifunza. Wakati kuna umuhimu wa kujifunza haya mambo mapema.
Kabisa, kabisa.
Sasa now engineer, swali. Mimi niko tayari kwenye biashara. And according to your explanation, cash flow yangu, huyu mfalme wangu, huyu wa biashara, ana utapia mlo.
Iko hoi. Siku zote una hela, unasema ninauza sana jamani, ila sizioni na faida napata.
Yaani king wangu anakonda, afya yake inadorora.
Afanye nini?
Nifanye nini haraka ili niokoe biashara yangu?
Mambo makubwa matano ya haraka haraka. La kwanza, simamisha manunuzi yasiyo ya lazima. Usijidanganye kwamba ukinunua sana ndo utauza sana ndo utapata faida sana. Jiulize, nikinunua mzigo unatoka baada ya muda gani? Hilo swali litakujulisha kwamba hii hela kwanza niiache. Sawa?
Ndio.
La pili, fuatilia wadaiwa.
Ambao sio wakopesha.
Zile tunazoziita accounts receivables. Account receivables.
Receivables.
Yani pesa unazotarajia kupata. Hakikisha unakusanya madeni kwa spidi inayotosha. Lakini kabla ya kukimbia kusanya, dhibiti madeni kama nilivyoeleza mara ya kwanza. Jambo la tatu, punguza gharama zisizo za muhimu. Unaanza kusema ofisi yangu ni kubwa. Hapa sasa ina jina, unahama ofisi unaenda kwenye luxury office. Unajua kampuni zetu lazima tukae kwenye ofisi kali. Yaani biashara zinapambana kupunguza gharama, wewe unaongeza gharama.
Unaongeza gharama.
Alafu biashara yenyewe mikakati ya kuongeza faida na cash hakuna.
Hakuna.
Jambo la nne, ongeza mauzo ya bidhaa zinazotembea. Kwa hiyo kama unataka kuongeza bidhaa, angalia kwenye mfumo, biashara gani inatembea sana, hiyo ndio uwe unanunua sana.
Kwenye mfumo, yes. Hiyo ndio uongeze.
Zile zingine ziwe ni backup tu. Kwa hiyo kuna namna ya kubalance inventory. Hapo ndipo sisi wataalamu tunakuja. Kwa hiyo mimi ukinipa UzaDigit yako nikaiangalia hivi, nitakwambia, au mfumo wote unaotumia hata kama sio UzaDigit. Nikija kama mtaalamu nikiuangalia, najua okay, inventory yako, inventory level yako ni mbaya. Una mizigo haitoki. Ulinunua nunuaje hii? Sio, unanielewa?
Yeah.
Jambo la mwisho, andaa cash flow projections ya wiki 4 au 8. Yaani mwezi mmoja au miezi miwili. Cash flow projection. Unachokifanya, unasema ndani ya mwezi huu ninatarajia kupokea pesa kiasi gani Na matumizi yangu ni kiasi gani?
Gani?
Kwa unachukua cash flow minus cash in minus cash out. Unajua kabisa hapa kuna shida. Kwa hiyo biashara inaweza kuonekana inakuwa, lakini ndani cash inavuja.
Inavuja.
Yaani ukimuuliza mfanya biashara, unaona maduka yake mazuri kweli, ukimwambia unakuta analalamika, hamna hela. Hujawahi kukutana na wife?
Ni kweli wapo.
Karibu.
Wengi sana.
Karibu kwenye cash flow.
Asante sana. Na ewe mfanya biashara au unatamani kuanzisha biashara, leo tumemzungumzia mfalme wa biashara. Na huyu mfalme ananona, na akinona akiwa na afya vizuri, biashara basi inakuwa nzuri. Lakini sasa akianza kuwa na utapiamlo, akianza kukonda, lazima uwe na stress. Na ndo pale biashara zinaonekana ni kitu ambacho ni kigumu sana kufanya.
Sana.
Wakati biashara bila msongo wa mawazo inawezekana, inawezekana, lakini only if una data na una mfumo inayosimamia biashara yako. Hii ni episode ya 4. Tafadhali usiache kucomment. Kama una swali tuulize hapo chini, tutakujibu. Usiache kushare, usiache kulike na pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Engineer Kabenda Balete. Vivyo hivyo usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii at Engineer Kabenda Balete. I am Faith Beth Mkenda, your host. Nilikuwa na Engineer Kabenda Balete, mtaalamu wa haya mambo.
Mimi niwaambie tu kwamba cash flow ndio damu ya biashara. Ukikosa damu, mwili hauna nguvu au unafariki kabisa. Kwa hiyo linda sana cash, usitoe ovyo ovyo, biashara yako itaumia.
I agree. Na maana yake ni kwamba kama unataka biashara yako endelee kuishi, basi increase the cash flow. Tengeneze mfalme akae vizuri. This is the fourth episode. See you in the next one.